Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 23 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuwa pamoja na sisi, asante kuendelea kubaki hapa na kutazama namna magazeti ya Tanzania yanavyoandika kila siku. Na bila kupoteza wakati, tuanze rukuzi Jumapili ya leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele, Samia punguzeni matumizi ya nafaka kwenye pombe. Habari kamili ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika maparachichi ya Tanzania yapata soko India, habari ni katika ukurasa wa 3. Mabeo ahimiza jeshi kuchangia uchumi nchini, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa aongoza maziko ya Askofu Mpango, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yaanza ukaguzi wa madawati, ujenzi wa madarasa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 18 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele Jumapili ya leo katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ninalo gazeti Zanzibar Leo mikononi mwangu, lenyewe limeandika Dr. Mwinyi, wataalamu kasimamieni mageuzi, asisitiza huduma bora kwa wananchi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika Othman atoa rahi kukabili tatizo la ajira, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Vikundi vilivyokosa mkopo viko 19 vyatakiwa kurekebisha kasoro, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Zanzibar Leo limeandika maafa ya tsunami volkano visiwa vya Tonga ni makubwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika ZECO yapunguza gharama za uungaji umeme kokota, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Wafanyabiashara waomba maonesho ya mapinduzi yaendelee kufanyika Maisara, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Mufti Kaba ainisha chanzo cha migogoro ya ndoa, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele Jumapili ya leo. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni polisi da matatani kwa kuua, wadaiwa kuua kijana baada ya ugomvi wa shilingi 2000 za kamari. Utata wagubika kifo chake, mashuhuda polisi watofautiana. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika machifu wamtwisha mzigo mzito Samia. Ni mzigo gani huo? Kurasa za ndani za gazeti Mwananchi zimeandika kwa urefu zaidi uspika wa Dr. Tulia na hatima ya wapinzani. Chadema waweka msimamo mzito akisema hawatakubali ya Malecela na Lusinde. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwanamke anapenda kusifiwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 12. India yafungua milango kwa wakulima wa parachichi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika vita ya unyanyasaji kingono vyuoni ya pamba moto, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi Jumapili ya leo ya Januari 25. Lakini pia mikononi mwangu ninalo gazeti Mzalendo Jumapili ya leo lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia au beba utamaduni kimataifa. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Magorofa ya wananchi Magomeni Kota mambo safi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika maajabu ya karoti katika mwili wako, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wajasiriamali Zanzibar watengewa kitita cha fedha Bilioni 81. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika Askofu Gwajima, Balozi Hois Temo wamchambua spika. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake wa mbele Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Jumapili ya leo, lenyewe limeandika mafuvu ya machifu kurejeshwa nchini, Rais asema mchakato umeanza, mabalozi na watu mashuhuri kutangaza utamaduni wa Tanzania. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika watu 16 mbaroni madai kufukua na kuiba mwili wa mtoto mdogo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mwalimu mstaafu auawa mwili wake watupwa pembeni mwa barabara. Habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika ujenzi Magomeni Kota 100%, wakulima parachichi wapata soko India. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia ukurasa wa 6 wa gazeti Nipashe Jumapili ya leo limeandika waziri ataka utatuzi kero upatikanaji dawa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Bashungwa aagiza kigogo TARURA kuvuliwa madaraka. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele Jumapili leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pia ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe limeandika Rais Samia atoa suluhu athari ukame, awataka wafugaji kuanza ufugaji wa kisasa usiotegemea mvua katika kupata malisho, awapa pole wale wote waliopoteza mifugo katika kipindi cha ukame. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika TANAPA yang'ara maonesho ya utalii Hispania. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Mbuga zake zavuta mawakala wengi utalii kuja nchini. Tanzania yapongezwa kwa kuwa na nusu ya simba wote duniani. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Majaliwa aongoza maziko kaka wa Dr. Mpango. Habari katika ukurasa wa 4. Bashungwa charuka wakandarasi wa zembe TARURA. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari Jumapili ya leo. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumapili ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika hatuachi, Nabi afunga busta zote, mafande kambili gado, Mayele Mayanga vita nzito, Mokoko atuliza presha. Hii ni kuelekea katika mchezo wa Polisi Tanzania dhidi ya Yanga, mchezo utakaochezwa leo Jumapili Sheikh Amri Abeid Arusha. Habari kwa urefu zaidi ipo katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika dakika 45 za Chama Manungu try again asisitiza ubingwa wa Simba. Lakini pia gazeti hili limeandika Azam nayo inataka ndoo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tanzanite yaliamsha Zenji Afcon, kazi iendelee. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika big match ni Premier League leo Jumapili, Chelsea vs Tottenham ni saa 1:30 usiku uwanja wa Stamford Bridge. Undani wa taarifa hii upo katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti limeandika ligi kuu bara leo Jumapili, Coastal Union vs Namungo saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia katika habari za michezo na burudani ninalo gazeti Sport Extra Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Chiko abebeshwa jukumu zito Yanga, rasmi ameondoa Moloko kikosini. Mchezo unaofuata ni Polisi Tanzania vs Yanga leo Jumapili saa 10 kamili jioni. Lakini pia gazeti ya Sport Extra limeandika baada ya kubanwa Pablo Atenga dakika 270 Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika Dr. afunguka alivyookoa maisha ya Tambwe. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga waja kivingine, watambulisha mfumo mpya. Kurasa za ndani za gazeti Sport Extra linayo kwa urefu zaidi habari hii. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika Ni Chelsea vs Tottenham leo Jumapili saa 1 kamili usiku. Nigeria vs Tunisia ni leo Jumapili saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Sport Extra. Na gazeti Sport Extra linatukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Jumapili ya leo. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Lakini kama wewe ni mpya, basi usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele ili uwe karibu zaidi na matokeo pindi yanapotokea.